Kuelekea mwisho wa mwaka 2023 na mwanzo wa mwaka mpya wa 2024, uongozi wa Kadoshi TV unayo furaha ya kuwashukuru wadau wake wote ambao wamekuwa bega kwa bega, mguu kwa mguu katika kufanikisha kazi zake za kila siku.
Kamishna wa uhifadhi TFS Profesa Dos Santos Silayo ni rafiki lakini ni mdau muhimu katika kuhakikisha kazi za Kadoshi TV zinakwenda kwa wakati kwanza, kwa viwango, lakini zinakwenda kuelimisha na kujenga uelewa mpana kuhusiana na uhifadhi wa rasilimali muhimu kabisa ya misitu ya asili na ile ya kupandwa. Ukiona niko Sao Hill kwenye mashindano ya mbio za magari, ukiona niko Lake Duluti, ukiona nipo kwenye maporomoko ya Meru Forest, hawa ni TFS. Na itakumbuka kwamba kama yalivyo maeneo mengine yaliyohifadhiwa, maeneo haya yanahitaji kibali maalum cha kufanya kazi pale ndani. Ainisha mpango wako, lini, nini unataka kufanya pale. Watu hawa wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha hatukwami hata kidogo. Na hapa ni mpongeze sana Profesa Dos Santos Silayo kama mtendaji mkuu wa taasisi ya TFS ambaye ni kamishna mkuu wa uhifadhi pamoja na wasaidizi wake. Kitengo cha PR, na washukuru kwa dhati ya moyo wangu. Sijakwama hata siku moja. Linalowezekana tunafanya, ambalo haliwezekani tunalipa muda na tunaangalia mazingira gani yanaweza yakafanyika. TFS mnalo jukumu kubwa bado la kuhakikisha elimu ya uhifadhi wa misitu inawaingia wananchi. Wako ndugu zangu kule ambao wakiona mti kwao wanaona tu kama mtu ameona pilau na nyama, anataka tu aukate. Sasa zameni huko mueleze rasilimali ya misitu ni muhimu kwa uhifadhi wa mazingira, na pengine kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamekuwa yakileta kashikashi za hapa na pale, utunzaji wa mazingira hususan misitu inaweza ikatusaidia kupunguza makali ya athari hizi za mabadiliko ya tabia nchi. Niwatakie sasa kila laheri katika mipango yenu katika mwaka mpya wa 2020 na 24 TFS. Mipango yenu yote ya muda mfupi na mrefu ikawe dhahabu na muongeze ushirikiano. Najua yapo maneno maneno na nini na nini, lakini chapeni kazi kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria.
Hii ni Kadoshi TV, always on.